Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anatarajia kuwa mgeni rasmi katika uzinduzi wa soko kuu la uuzaji wa madini ya dhahabu mkoani Geita. Akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake, Mkuu wa Mkoa wa Geita Mhandisi Robert Gabriel amesema haya.
Tunataka tumrahisishie mwekezaji, na wawekezaji wengi wanavutiwa na maeneo ambayo hayana urasimu. Kwa hiyo Geita tunataka tuwe kioo katika upande wa uwekezaji kwenye sekta hii ya madini na sekta nyingine zote, na uchumi huu wa dhahabu utasababisha uchumi mkubwa wa mkoa kuweza kwenda kwa kasi kubwa mno. Kwa hiyo naomba nichukue fursa hii tena kuwaalika Watanzania wote wenye mapenzi mema kwamba Geita kama mkoa tuko tayari sasa kumpokea mgeni wetu, kiongozi wetu wa kitaifa. Tunamkaribisha sana Geita, tupo tayari kwa ajili ya maendeleo. Geita ni amani, umoja na kazi.
Nao baadhi ya wakazi na wawekezaji katika soko hilo wamesema haya.
Naona hiyo italeta maendeleo zaidi, na upande wa wachimbaji kutakuwa na manufaa zaidi na mbele ya upande wa serikali.
Mimi naitwa Roda James Baluya, ni meneja wa Azania Benki tawi la Geita. Tuko hapa katika soko la dhahabu la Geita linalotegemea kuzinduliwa hivi karibuni. Sisi kama benki ya Azania tuna service center mahali hapa kwa ajili ya kuhakikisha tunatoa huduma za kifedha. Wafanyabiashara wa dhahabu wamekuwa ni wateja wa benki yetu wakubwa na tumekuwa tukiwahudumia kila siku, na ndio maana benki imeona ina umuhimu wa kuhakikisha kwamba huduma za kifedha zinapatikana mahali hapa.
Uzinduzi huo wa soko la uuzaji wa madini ya dhahabu mkoani Geita unatarajia kufanyika tarehe 17 ya mwezi wa 3 mwaka huu katika viwanja vya soko hilo.
Usisahau kusubscribe, like na comment.